Mabosi wa Simba wamepokea ofa ya dola 600,000 sawasawa na shilingi bilioni 1.3 kutoka katika klabu ya Al Hilal ya Sudani ikimhitaji Sakho. Lakini historia ya kilichotokea baada ya kuuzwa kwa Luis Miquissone na Clatous Chama mwishoni mwa msimu uliopita imewafanya wagawanyike katika kutoa uamuzi wa kuruhusu au kutokumruhusu nyota huyo aondoke. Ambapo habari kamili ni kwamba winga kutoka Senegal Pape Ousmane Sakho ameweza kuwagawa mabosi wa Simba baada ya Waarabu kutoka Sudani kutoa ofa ya donge nono ilo ili kuweza kumng'oa Msimbazi. Mabosi wa Simba wamepokea ofa ya dola 600,000 sawa sawa na shilingi bilioni 1.3 kutoka katika klabu ya Al Hilal ya Sudani ikimhitaji Sakho. Lakini historia ya kilichotokea baada ya kuuzwa kwa Luis Miquissone na Clatous Chota Chama mwishoni mwa msimu uliopita imewafanya waweze kugawanyika katika kutoa uamuzi wa kumruhusu aondoke au kutokumruhusu nyota huyo aondoke. Habari za uhakika ambazo tumezinasa zinasema kuwa baadhi ya viongozi wa Simba wapo tayari kumwachia nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 waliyemsajili msimu huu kutoka Teungueth FC ili kupata fungu hilo nono la Wasudani, wakiamini zinatosha kuwapa wachezaji wengine mahiri watakaoziba pengo lake. Hata hivyo, vigogo wengine wa Simba wanaonyesha kutokuwa tayari kumruhusu Sakho aondoke kwa hofu ya kuvuruga kikosi chao na kukosa mbadala wake kama ilivyotokea mwaka jana walipowauza Luis kwa Al Ahly ya Misri na Chama kwa RS Berkane ya Morocco. Japo Mzambia huyo alirejea katika dirisha dogo na sasa ana mabao matatu ya ligi kuu. Kuna ofa ya kiasi cha dola 600,000 imekuja kutoka kwa timu moja ya nje ikimhitaji Sakho, lakini kabla klabu ina sita sita kumuuza kwa kuogopa kisije kutokea kama kile cha mwanzo mwa msimu huu baada ya kina Chama kuondoka, kilisema chanzo toka ndani ya Simba. Lakini wapo wanaotaka aruhusiwe kuondoka kwa vile nafasi anayocheza ya winga ina wachezaji wenye kuimudu vyema. Pia upo uwezekano wa kutumia fedha za mauzo yake kusajili wachezaji wapya kwa sababu kuna mawinga wengi Afrika tena klabu isingetumia gharama kubwa. Lakini tulipomtafuta meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ambaye amekiri ni kweli klabu hiyo imepokea ofa hiyo ila haikuwa kwa ajili ya dirisha lijalo la usajili. Ofa iliyokuja klabuni ilitoka Al Hilal kwa kiasi hicho cha dola 600,000 ikimhitaji Sakho, lakini wao walitaka uhamisho huo ufanyike Aprili mwaka huu kwa vile ndio ulikuwa muda wa dirisha la usajili huko kwao, alisema Ahmed. Hatukuwa tayari kumwachia kwa kipindi hiki kwani ligi bado inaendelea na dirisha kwa hapa kwetu litakuwa limefungwa, tusingeweza kupata mbadala wake, ila tuliwaambia tupo tayari kuwauzia ligi ikimalizika, jambo ambalo hatukufikia mwafaka. Lakini kama wakija tena baada ya ligi kumalizika, milango ipo wazi na sio wao tu, bali timu yote ambayo itakuwa tayari kuweka kiasi kile ambacho tunakihitaji. Sakho ni miongoni mwa nyota wanaofanya vyema katika kikosi cha Simba msimu huu, hasa katika mashindano ya kimataifa ambayo Simba imetolewa katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Katika mashindano hayo, nyota huyo amefunga mabao mawili dhidi ya ASEC Mimosas na RS Berkane ambayo yote yalichaguliwa kuwa mabao bora ya wiki. Sakho mwenye bao moja katika ligi kuu alijiunga na Simba Julai mwaka jana akitokea Teungueth ya Senegal ambako alikuwa mchezaji bora wa msimu uliopita. Unashauri nini uongozi wa Simba waweze kumwachia kinda huyo aende huko kwa ajili ya fedha ama wambakishe na atakuja kuwa ni msaidizi ndani ya kikosi hicho, wasije wakawa wanajutia kama ambavyo ameweza kumwachia Luis Miquissone. Una lipi la kusema ama la kushauri Simba Sport Club? Wachukue pesa wasajili wachezaji wengine ama wabaki na Sakho? Chochote unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment section na mimi nitasoma moja kwa moja. Nilikuletea taarifa hii, jina langu ni Rehema Kavishe kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.